Siku moja baada ya ITV kuripoti taarifa za ugonjwa uliobatizwa kwa jina la kwangua vocha ndani ya kijiji cha Riamisanga, wilaya ya Butiama, timu ya afya mkoa wa Mara na wilaya ya Butiama imetembelea kijiji hicho ili kuthibitisha kama kweli ugonjwa huo upo, ambapo imebaini ugonjwa huo si ugonjwa wa kwangua vocha kama ambavyo wananchi wamebatiza, bali ni upele wa kawaida ambao kitaalamu unaitwa scabies. Mwanahabari wetu Jacqueline Masinde ana taarifa zaidi.
ITV imefika katika kijiji hicho na kuongozana na timu hiyo ambayo ilifika kufanya tathmini halisi ya ugonjwa huo, huku baadhi ya waathirika wa ugonjwa huo wakisogea katika zahanati ya kijiji hicho wakidhani timu hiyo imewaletea dawa ya kutibu ugonjwa huo. Ndipo timu hiyo ilipotumia nafasi hiyo kuwaelimisha wananchi namna ya kujikinga na jinsi ugonjwa huo unavyoenezwa.
Nimekuwa nyumbani kwangu nikaona gari zinapita. Kuulizia wakaniambia ni wakubwa wa kutibu nani kwangua vocha. Ndio na mimi nikaanzisha safari ya kukimbia kuja huko.
Kuja hapa kwa kusikia habari zenu kwamba mna matatizo. Haya matatizo ya watu wengi ni kitu kinaitwa upele. Mnajua upele? Upele ni ugonjwa ambao unasababisha na mdudu. Ubaya sikuja na nani yake ya mdudu wenyewe kwenye kitabu kuona wadudu wenyewe, mdudu yukoje. Lakini kupata upele kama hawa wote wengi ni upele. Upele unapata kwa kulala pamoja na, ukilala pamoja na mtu lazima utapata upele.
Hata hivyo, akitoa ufafanuzi wa ugonjwa huo, daktari wa magonjwa ya ngozi mkoa wa Mara, Dr. Lucas Simba amesema ugonjwa huo unatibika na kuwataka wananchi na serikali kuondoa hofu, huku akihimiza wananchi kwenda kituo cha afya kupatiwa matibabu.
Ni ugonjwa wa upele ambao unasababishwa na wadudu wa upele ambao unaitwa scabies. Scabies ni ugonjwa ambao unaweza kuambukizwa kwa mfano watu wanaoishi kwenye barracks au kwenye magereza, mashuleni au jumuiya yoyote ambayo familia ambayo inaishi pamoja wanaweza kusababisha ugonjwa huu. Mtu mmoja au mgeni akiingia kwenye mji ambao wakalala pamoja na watoto na watu wazima au wakashare, unaweza kupata ugonjwa huu. Ugonjwa huu unatibika, ni ugonjwa wa kawaida ambayo unatibika na unatibiwa na dawa. Kwa mfano ukipaka dawa kwa siku 3 hadi 4 ugonjwa unatoweka. Na unaweza kupaka ugonjwa dawa ambayo inatibu ugonjwa huu ni dawa ya BBE ambayo au dawa nyingine inaitwa Lindane au Tetmoso ni sabuni. Ukipaka ugonjwa unatoka.
Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni Jacqueline Masinde wa ITV.